Waathirika wa mafuriko wilayani Kilosa mkoani Morogoro wapo hatarini kukumbwa na magonjwa ya mlipuko pamoja na ya kuambukiza ikiwa malaria kutokana na msongamano mkubwa katika vyumba vya madarasa kwenye kambi zilizotengwa na serikali, huku wakilazimika kulala jinsia tofauti katika chumba kimoja.
Channel 10 imetembelea katika kambi hizo na kushuhudia wengi wakilala katika darasa moja bila ya vyandarua kutokana na kukosekana kwa mahema.
Lala malazi yasiyokuwa sahihi. Tunalala na wanaume katika hema moja, na hema hilo moja unakuta tunalala watu 35 mpaka 40.
Kweli mafuriko yaliyotokea Kilosa yamewasili wananchi kwa zote. Hali ni mbaya kama unavyoona hivi, kuna kambi nyingine kwa hapo mpaka leo hawajapata chakula.
Akitoa msaada wa chakula kwa waathirika hao, mbunge wa viti maalum mkoa wa Morogoro Devota Minja pamoja na kampuni ya usafiri wa mabasi ya Alisaidi ambao wametoa tani 2 za unga, mafuta ya kupikia, sabuni pamoja na chumvi vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 2.5, wameziomba mamlaka husika kufikisha kilio cha waathirika hao serikalini ili kutafutiwa suluhisho.
Tuone ni jinsi gani jambo hili tunalipeleka serikalini kupitia bunge, kwa sababu tunahitaji suluhisho la kudumu, si kuendelea kupoteza fedha kutengeneza reli ya kati, si kuendelea kupoteza fedha kwa ajili ya kuhangaikia waathirika. Hivi sasa shule zinafunguliwa, watoto wetu watasoma wapi kama sisi tuko hapa?
Zaidi ya watu 2857 wameathirika kutokana na mafuriko hayo, ambapo nyumba 397 zimebomoka na kufanya watu hao kukabiliwa na uhitaji wa makazi, chakula na huduma za kijamii.